Karibu sana KingoFarm, mahali pekee ambapo unapata tiba mbalimbali kwa ajili ya kuku wako. Kama unafuga kuku, unakutana na changamoto, basi sisi hapa KingoFarm tunakuelekeza tiba mbalimbali ambazo unaweza ukazitumia kwa ajili ya kuku na namna ya kuwafuga kuku. Sasa bwana, leo hii ninakuja hapa na tiba hii hapa, mkaa huu ambao unauona hapa. Nataka nikuelekeze namna ambavyo unaweza ukatumia huu mkaa kwa ajili ya kuku wako, lakini uwe makini sana na ninaomba usikilize vizuri sana hii video mpaka mwisho, kwa sababu kuna tahadhari pia nitatoa kwa matumizi ya huu mkaa. Huu mkaa endapo utautumia vibaya, unaweza kukuletea shida. Kwa mfano kutumia kwa ajili ya vifaranga, lakini pia utatumieje kwa kuku wako, lakini pia unayo faida kubwa sana. Kwa hiyo nisikilize mpaka mwisho wa hii video. Sasa tuone mkaa una faida gani pale ambapo unakuwa unautumia kwa ajili ya kuku wako. Kwanza kabisa, mkaa huondoa sumu mwilini. Mkaa kama umetumia labda tiba nyingi za dukani au umetumia tiba ambazo zilileta sumu kwa kuku wako, na shida ni moja, ni kwamba pale ambapo unakuwa unatumia tiba nyingi zikileta sumu mwilini, ndio pale unakuta kwamba kuku hasikii tiba yoyote. Hata kama ikawa tiba sahihi, ukimpa kuku wako unakuta hasikii, yani haponi, kuku wako anakuwa hawaponi. Kwa hiyo ukitumia mkaa huwa unaondoa sumu. Pamoja na hilo, utakuja kuona mbele tahadhari yake endapo utazidisha mkaa, utauruhusu unyonye sumu kwa wingi, inaweza ikawaletea shida kuku wako kama vile kuvimba nyongo. Nyongo inakuwa imebeba sumu nyingi, inakuwa imevimba sana, baadaye inapasuka na hivyo inaweza ikapelekea kuku kufa. Kwa hiyo muhimu sana ukasikiliza hii video vizuri ili upate kipimo sahihi ambacho kinatakiwa kwa ajili ya kuwaandalia kuku wako. Lakini pia huu mkaa unapunguza harufu ya kinyesi. Kuna yale mabanda, kwa mfano sisi hapa shambani, huwezi ukasikia ile harufu ya vinyesi vya kuku, yani kwamba kwa sababu huu mkaa sisi tunachanganyia kwenye chakula. Chakula chochote kile tunachowapa kuku tunachanganyia mkaa. Kwa hiyo hii imetupunguzia harufu kali za vinyesi hapa bandani. Kwa hiyo ni kitu muhimu sana, kitakusaidia sana wewe pia kuweza kupunguza harufu kali za kinyesi eneo ambalo unafugia au kwenye banda. Na jambo jingine ni kwamba inaimarisha mmeng'enyo wa chakula. Inafanya kuku aweze kupata virutubisho muhimu ambavyo vipo kwenye chakula endapo utamchanganyia na kile chakula ambacho kuku anakuwa anakitumia. Na kitu kingine ni kwamba husaidia huu mkaa unasaidia chakula cha kuku kama ni kichafu au maji yenye sumu. Kama maji yenye sumu ukichanganya na huu mkaa, basi sumu inaondoka, au kama kile chakula kina uvundo, kimevunda, basi inaenda kusaidia kile chakula kinakuwa kimekaa sawa. Lakini pia inaongeza kinga kwa kuku, inawafanya kuku wawe na kinga kwa kiasi kikubwa kwenye miili yao. Bila ya kusahau ni tiba nzuri au inazuia miharo ya kuku. Kama kuku wako anahara, basi ukitumia mkaa unakuwa umezuia. Kwa hiyo ni maeneo, kuna maeneo mengi sana ambayo mkaa unakuwa na faida yake. Kwa kawaida sisi hapa shambani huwa tunachanganya mkaa kwenye chakula. Hata ukipata kanuni zetu za KingoFarm ambazo zipo kwenye vitabu vyote, lazima utaona kuna kiasi tunachanganyia kwenye chakula. Namna ya kuandaa chakula lazima pia tuchanganyie na mkaa. Na mkaa kuna namna ambavyo ukiuandaa huaga tunasema ni activated charcoal. Manake mkaa huu lazima uwe activated charcoal, yani lazima utoke kwenye hali ya kawaida uende kwenye hii hali ambayo inaitwa activated charcoal. Sasa kwenda kwenye hii hali inategemeana na namna ambavyo wewe unauandaa huu mkaa. Sasa ngoja nikuelekeze namna ya kuandaa mkaa. Vitu ambavyo unahitaji uwe na mkaa. Ukishakuwa na mkaa, kitu kingine inatakiwa uwe na unga wa tangawizi, uwe na unga wa tangawizi. Kitu kingine inatakiwa uwe na maji lita 5 kama unachanganyia kwenye maji, lakini pia na chombo cha kuwekea. Kwa hiyo mkaa Utautwanga uwe katika hali ya unga kabisa. Ukishakuwa kwenye hali ya unga kabisa, kisha utachukua kikombe kimoja, kikombe kile cha chai kile cha robo kile cha chai, utakuja kuchanganya na kijiko kimoja cha chakula cha unga wa tangawizi. Yaani unavichanganya pamoja. Kwa hiyo hapo utakuwa tayari umesha activate mkaa wako. Na namna ya kutumia sasa, maana yake hapo umechanganya kikombe kimoja cha robo cha unga wa mkaa, lakini pia umechanganya na kijiko kimoja cha chakula cha tangawizi kwa ajili ya kuactivate. Sasa kijiko kimoja utakuwa unaweka kwenye maji ya lita 10, na kama unataka kwa ajili ya kuweka kwenye chakula, nadhani kwenye vitabu vyetu tumeweka vipimo vizuri kabisa vya ile kanuni. Kwa hiyo ukipata kitabu cha KingoFarm, utapata maelekezo yote ya namna ya kutumia huu mkaa kwenye chakula cha kuchanganya, lakini pia na chakula cha dukani, maana mle tumeandika kila kitu. Kuna vitabu kama vile cha Safari ya Ufugaji kina kanuni bora kabisa za namna ya kuwapa chakula, kuwachanganyia chakula kuku wanaokua, kuku wanaotaga, lakini pia hata vifaranga mle kanuni ipo. Kuna kitabu cha Ufugaji Bora wa Kuku wa Kienyeji kina maelekezo mengine mengi, lakini pia kuna kanuni hadi ufugaji wa broiler kuna kanuni ya kuwatengenezea chakula kwa ajili ya broiler. Hivi vitabu ni shilingi 10,000 kitabu kimoja, na vipo katika mfumo wa soft copy, tunakutumia WhatsApp. Labda wewe ukitaka kupata hard copy unaweza ukaenda stationery kwa ajili ya kuprint. Kwa hiyo ndio mfumo ambao unapatikana. Ukiwasiliana na sisi basi utakipata hicho kitabu. Sasa nataka nikupe tahadhari. Nilikwambia mwishoni kabisa nitakupatia tahadhari kwa ajili ya kutumia huu mkaa. Kwanza huu mkaa sio kitu ambacho tunashauri ukitumie kwenye maji ya vifaranga. Hata ukifuatilia, kama unatufuatilia vizuri, hii tiba tumeshawahi kusema sio tiba ya kutumia kwa ajili ya vifaranga wadogo. Na kama unatumia tumia labda kwenye chakula, lakini sio kwenye maji. Na kwenye chakula tumia kwa kipimo maalum ambacho sisi pia tumekiandika kwenye vitabu vyetu. Lakini pia kama unatumia huu mkaa kwenye maji, inatakiwa uweke kijiko kimoja kwenye maji lita 20, yani walau hicho kipimo kwenye maji kati ya lita 20 mpaka lita 25 pale, kwa ajili ya kupunguza makali kwa vifaranga. Na usitumie zaidi ya siku mbili, yani usitumie zaidi ya siku mbili, ni siku moja tu. Hata kama kwa wiki unatumia, basi tumia mara moja tu kwa ajili ya kuku wako. Kwa hiyo hiyo ndio tahadhari muhimu sana ambayo inatakiwa uchukue. Ninawaaga kwa elini, na kama bado hujajiunga na group letu la WhatsApp la mafunzo, ada yake ni shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Unaweza ukatutafuta au ukabonyeza hapo kwenye hiyo namba ambayo hapo panapoonekana logo ya WhatsApp. Ukibonyeza hapo itakupeleka moja kwa moja WhatsApp na utawasiliana na sisi kama unahitaji kitabu au kuungwa kwenye kundi.